Hii namba ambayo haina jina kwenye simu yako ni ya nani?
Naomba niione.
Uione? Uione aliyakuwa namba unawasiliana nayo wiki nzima?
Lakini mume wangu, mimi nitaijuaje bila kuiona?
Zubeda, nataka uniambie hii namba ya nani? Nataka uniambie hii namba ni ya nani? Umekuwa bubu siku hizi uongee. Si utaki kusema hii namba ya nani? Sasa ngoja mimi niipigie. Halo? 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 Mwenye hii namba ni mwanaume. Unaweza kuniambia ni nani? Anapiga tena. Sogea hapo ongea naye. Sogea ongea naye.
Halo dada Zubeda. Naona unapiga simu napokea uongei.
Ndio kaka. Nilikupigia lakini nikawa sikusikii vizuri. Nahisi tatizo la kimtandao tu.
Sawa, haina shida. Na hata hivyo dada nataka ongea na wewe. Alishinda kukupigia simu yake imesha salio. Huyu hapo ongea naye.
Halo Zubeda. Vipi? Mbona kimya hivyo mdogo wangu, umenisusa? Hadi mimi nikupigie simu kweli?
Nisamee dada, sijakususa. Tatizo tu sikuwa na vocha. Lakini leo nitaweka vocha ili nikupigie baadaye.
Aha, basi hamna shida. Mimi nilitaka tu nikusalimie maana muda mrefu. Vipi lakini shemeji hajambo?
Hajambo, kajaa tele na anakusikia.
Oho, shemeji huyo. Vipi kwema?
Salama tu, tunaendelea vizuri, sijui wewe.
Ni wivu, oh, wivu, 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 wivu.
Nilitaka tu niwasalimie maana ni muda mrefu sana tujawasiliana.
Basi sawa shemeji, mimi nikutakie siku njema.
Sawa, asante.
Vipi kaka, na hii ni namba yako pia?
Eh dada, ni namba yangu. Ndio maana wiki nzima nilikuwa nakutafuta kwenye namba hii. Save pia.
Sawa. Basi uwe na siku njema.
Na nyie pia, iwe njema kwenu.
Natoka naenda dukani mara moja. Sijui nikuletee nini mke wangu.
Chochote tu mume wangu.
Hatuna aminiana, hatuna karibishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi. Hatuna aminiana, hatuna karibishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi. Unayemwamini na adui, unampa siri we hujui, furaha tu usoni, moyoni amejaa wivu. Hatukifanikiwa hawapendi, hatukipata kitu hawapendi, mapenzi yana raha hawapendi, Tukivaa vizuri hawapendi, tukila vizuri hawapendi.
Wewe acha masiara. Ina maana muda ule tuko pale, kumbe mumeo alikuwa ndani kwako?
Ndiyo, tena nilikuwa na hofu hatari, maana nilikuwa nafikiria angesema keki tukakatie ndani, sijui ingekuwaje.
Kiukweli pasingetosha pale. Kwa ninavyomjua Datema, sijui ungembeba kwa mbeleko gani. Ila kuwa makini shoga yangu, usinogee kuilamba asali iliyopo ndani ya mzinga hali ya kuwa nyuki wapo. Utaota manundu, shauri yako.
Sasa mimi nitafanyaje? Hali ya kuwa mzinga wenyewe umenifuata mikononi mwangu.
Lakini kumbuka huo mzinga tayari ulishakuwa na nyuki na wewe mwenyewe ndio uliousogelea.
Bwana, mimi wala hata sijali, ili mradi yangu ananiendea, wala hizo sio shida zangu.
Aya, sawa, mimi nilikuwa nakukumbusha tu. Na vipi kuhusu yule shemeji? Anaongelea masuala hata ya kutaka kuongeza mke wa pili, maana yeye imani yake inamruhusu.
Sijawahi kuongea naye kuhusu hilo swala, ila najikuta tu naionea wivu ile nafasi ulikopo nayo tena.
Wewe tena ulisema unaonja, mwisho wa siku unataka kula kabisa. Angalia usije ukavimbiwa. Hivi unajua hata ile keki yeye ndio alionunua kwa pesa yake, alitufuata sisi ili tuje kukuletea kwa pamoja.
We, unachosema ni kweli?
Ndio.
Oh, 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 yeah, yeah. Oh, wanaongeaga kama utani, kuwa makini kwenye wao utani, wanamaanisha kwenye utani. Binadamu hata kidogo chako wanatamani upate wao, yani wawe na mbali, wana wivu. Binadamu, binadamu, yeah. Lawa itu ni ya Mungu.
Mimi natoka naelekea kazini.
Kazi njema.
Mariam, mimi nataka tuzungumze kidogo.
Ongea na kusikiliza.
Unajua si vyema kila siku tukawa tunagombana. Hebu tuzungumze tumalize tofauti zetu basi. Hebu niambie kama kuna chochote ambacho nimekosea, niambie.
Hivi kwani haya maisha tunayoishi wewe uyaone? Yaani wewe unafanya kazi lakini kama ufanyi kazi vile. Kula dhiki, kushiba tabu. Na nikikuelewesha hutaki kunielewa. Sasa mimi nifanyaje?
Sasa ukisema hivyo hatuwezi kumaliza tofauti zetu. Inabidi uniambie nini nifanye ili tumalize tofauti.
Alafu nimekumbuka. Hivi zile hela ulizoweka ndani ulipata wapi?
Nilimwazima Maganga.
Hivi wewe na Maganga nani mkubwa?
Mkubwa mimi. Tena nipate hata kidogo.
Sasa kama wewe ni mkubwa, kwa nini unakubali kupitwa na mtoto? Hivi yule ana uwezo gani hasa mpaka kuzidi madaraka pale kazini? Yaani wewe kazi yako ni kuhangaika tu pale kazini, alafu yeye mwishoni aje kupigia hesabu. Hivi wewe huoni kama ni mtoto kwake? Na mpaka umefikia hatua kumwazima hela, basi ni kweli wewe kwake ni bure, huna chochote kwake.
Mguu ulikuwa kwako shoga jirani. Kata uzi wangu na mimi nikate uzi wako. Mimi sio chizi shughuli.
Ni sare nzuri, nimeipenda.
Basi ndio hivyo shoga yangu, nakukaribisha kwenye sherehe mwisho wa mwezi huu.
Takaribia jirani. Haya, ndo bei gani chikijora?
Unadhani kuna bei sasa? Bei zetu ndo zile zile za mjini. Keshi shilingi 9,000. Ukikopa utalipa kidogo kidogo kwa shilingi 11,000 tu.
Basi sawa, Mimi nitakupa yote, nisije nikakopa mambo yakawa magumu nikashindwa kulipa bure.
Na wewe nawe mambo magumu hayo vipi? Sherehe mpaka mwisho wa mwezi huo upite. Utaipata tu, usijali.
Basi sawa, nitakulipa kidogo kidogo tu.
Mambo si ndio hayo sasa.
Haya bwana.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Hivi unajua mimi ni mwanadamu na nina moyo pia, au unahisi kwamba mimi sisikii maumivu?
Sio kwamba sina nia ya kutaka kuoa, ila nipe muda na mimi nifikirie. Uone hilo jambo kwamba ni gumu kwangu kuchukulia maamuzi. Tambua nina mke.
Kwa hiyo jambo la kunioa mimi mpaka utafakari. Kama swala la kunioa limekuwa gumu kwako, basi naomba niache nikaolewe na mwanaume mwingine.
Wewe shia hapo hapo. Sikiza nakwambia Rachel, sitaki kucheza na hisia za moyo wangu. Acha kabisa huo upuuzi. Usisubutu kujidanganya kwamba utaolewa na mwanaume mwingine. Na hata kama utapanga kuolewa, hiyo ndoa haitopita. Na ikipita labda mimi sio makoko. Sintokubali kuona unaolewa na mbugita yoyote katika hii dunia. Taua mtu.
Nilikuwa nakutania. Punguza pressure.
Rachel, wakati mwingine unaweza kumuua mtu kimasiara hivi hivi. Watu wenyewe unaona vitambi hivi. Mioyo ishajaa mafuta. Unaleta utani kama huo, mtu anadondoka analipuka tu hapo.
Sawa, nimekuelewa. Ila baby, nina shida. Hela kodi nakaribia. Si unajua mimi sitaki mama nyumba nisumbue eti.
Sawa. Hilo jambo nalifahamu. Ila kesho nitakuletea hiyo pesa.
Ndugu yangu, muda wa kazi umeshaisha. Fanya mpango tuondoke.
Sawa tu, wewe tangulia, maana mimi kidogo kuna mahesabu napiga.
Basi ngoja nikusubiri, maana saa hizi hata kama nitaenda nyumbani hakuna chochote ninachofuata.
Ulikuwa unasema?
Yaani nilikuwa nasema hivi, mimi nitakusubiri tu mpaka umalize tuondoke, kwa sababu mwenyewe mpaka nijiandae nioge hapo.
Sawa, haina shida.
Ila hata mimi natamani kama ningekuwa ndo wewe sasa nimekaa na daftari napiga mahesabu tu cha cha cha.
Mzogo, siku zote jua lisilokuchoma huwezi kujua ukali wake. Yaweza kuwa ni kweli unatamani kuwa kama mimi hapa napiga mahesabu, lakini kuna muda mwingine na mimi natamani niwe kama wewe,
Wanaongeaga kama utani, kuwa makini kwenye waotani, wanamaanisha kwenye utani.
ila ni kwa vile tu haujui ni magumu gani napitia kwenye hii kazi.
Binadamu hata kidogo chako wanatamani upate wao, yani
Hata hivyo tayari nishamaliza hapa kupiga mahesabu, kwa hiyo maliza kujiandaa basi na ili tuondoke.
binadamu eh. Lawa dunia Mungu angeifanya chini kuwa juu, wengi wangepotea. Wivu na umekithiri, sina moja wala mbili, nashindwa kulipa bili.
Kwa kweli bwana Mzogo, yanayoendelea kazini mimi yananichosha sana, mpaka nafikia hatua mimi nawaza hata kuacha kazi, ndugu yangu.
Mimi sikushauri kwa hilo. Yaani sikushauri kabisa uache kazi. Kwa sababu ndani ya jiji hili bila kazi si kitu. Tutarudi kijijini tusipoangalia.
Lakini sasa nitaendelea kuvumilia matusi na dharau mpaka lini?
Kaka, mimi nahisi hizo ni challenge tu za bosi, kwa sababu mimi nikikaa na bosi anakusifia sana. Huyu anakupa tu challenge, bado imani yake ipo kwako.
Kaka, siamini kama hii ni challenge, ila anachokiongea ni kitu ambacho kipo sahihi kabisa. Alafu hii hali imekuwa ni ghafla sana kwangu. Mwanzoni alikuwa akiniamini sana, ilikuwa mpaka inafikia hatua mimi mwenyewe ndiye nilikuwa napiga mahesabu na kumpelekea hela, lakini sasa hivi anahitaji tupige mahesabu wote tukiwa kwa pamoja. Sio kama ni jambo baya, ni wajibu wake kuelewa mali zake zinaenda vipi, lakini sasa hivi amekuwa aniamini kabisa. Matusi, dharau, kejeli zimekuwa nyingi sana kiasi ambacho mpaka nashindwa kuelewa nini nakosea. Eh? Bwana Jimmy, vipi?
Eh bwana, safi kabisa.
Sasa
Eh.
mimi ngoja niwaache kidogo nielekee nyumbani, maana nikichelewa na mwanamke nitakuta domo hilo limetanuka saizi.
Basi sawa kaka, haina shida.
Sawa, alafu kuna kitu hapa nataka nikugusie kidogo, nataka kukisahau. Kesho mimi inawezekana nisitokee kazini, kuna sehemu nitaelekea.
Vipi, kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo, ila ni mambo tu ya kifamilia.
Ah, basi sawa, haina shida. Hata akija bosi kazini nitamwambia tu kwamba umetoka mara moja.
Sitashukuru kwa hiyo.
Haya basi sawa ndugu yangu. Bwana Jimmy, niambie ndugu yangu.
Bwana. Ah, safi kabisa. Kwema?
Kwema, lete habari.
Ah, habari zimeenda kama Mungu alivyopanga.
Ndio.
Yaani bosi kasema kila kitu kimeenda inavyotakiwa.
Kwa hiyo amekubali nimpe hela nusu nusu.
Amekubaliana nayo kwamba umpe hela nusu nusu, maliza kila kitu, mambo yatakuwa fresh.
Mume wangu, nikwambie kitu.
Niambie.
Nikwambie utakubali?
Sasa usiniambie kwanza alafu ujue kama nitakubali au sikubali.
Haya, mimi nimealikwa kwenye shughuli.
Umealikwa kwenye shughuli?
Ndio.
Shughuli ya nini?
Shughuli ya sherehe ya yule dada Judy pale mbele, na akaniletea kabisa na sare ya kijora.
Amekuletea na sare ya kijola?
Ndio.
Amekupa tu bure?
Hapana, ameniletea akasema ananikopesha kwa sababu shughuli yenyewe iko mbali, nitakuwa nalipa kidogo kidogo.
Mpaka akukopeshe, wewe una kazi gani ya kufanya unaweza ukamlipa hiyo pesa yake?
Si ndio maana nimekuambia mume wangu.
Aya, basi sawa. Hebu niletee hicho kijola nikione.
Kizuri.
Naomba niletee maji ya kunywa.
Karibu.
Kwa hiyo sasa hivi umeamua kubuni staili mpya, eh? Unawakoadia wake za watu na unawapa zawadi za vijola, si ndivyo hivyo? Nisikilize wewe, ninapoishi mimi mpumbavu yoyote asogei. Sijui umenielewa?
Kila